Nasikia vibaya sana wenzangu wanaenda shule, mi nimebaki tu nyumbani.
Niliumia mguu, watoto wanataka waende college na sina namna.
Hata chakula ni shida hatupati. Baba venye alikuwa mzima tulikuwa tunamtegemea, lakini kwa sasa hakuna venye anaweza enda kwa shamba kulima.
Saa hii iko tu kwa boma, mama ako tu naye hana kazi yoyote. Mimi kwa majina Dickson Nyongesa Luchivia, natoka kijiji cha Namanja, Otali sub-location, Matioli location, Otali Chekule wote. Mimi hapa nilipo niko na watoto 10 ambao nimesomesha, wote wamefika form 4 na walikuwa wanapita vizuri. Niliumia mguu wangu huu 2021 nikiwa nafanya kazi ya watchman. Ilifura tu yenyewe, nikaenda Malava, wakapima kwa x-ray, wakasema iko na maji. Alafu wakatoa maji, lakini hakuna tofauti. 2021 yote ikaisha, 2022 ikaisha, mpaka wa sasa. Sasa nimeshindwa na sina pesa ya kwenda hospitali nitibiwe. Sasa nimeshindwa nifanye nini? Kwa hivyo kwa saa hii ile nilivyo nimeshindwa. Mtoto wangu mmoja alikufa 2019 akakunywa sumu. Kashauri tu anataka ati nipeleke kwa shule college, lakini nikashindwa. Sasa hata saa hii mwingine tena ananiambia kila siku tu, "Papa, usiponipeleka college nitakunywa sumu." Usaidizi kwa hospitali nimekosa. Na huwa wananiambia nitoe pesa, lakini pesa yenyewe sina, sababu shamba nilikodesha yote wakati wa watoto hawa kusoma. Sasa mimi nimekaa tu kwa boma kama squatter, sina namna mahali naweza pata pesa saa hii, na hata mimi mwenyewe siwezi tembea. Sasa nimeshindwa namna. Mimi ndio huyo ni mgonjwa, mama ndio huyo hana kazi. Sasa nimeshindwa fanya nini? Kwa hivyo saa hii mimi naomba tu serikali ama mfadhili yeyote mzuri ambaye anaweza kunisaidia kwa watoto hawa waende college, au hata mimi mguu huu akuje anisaidie itibiwe, naweza kushukuru.
Kwa majina naitwa Rida Zipora, nilimaliza form 4 last year. Sasa hakuna school fees. Nilikuwa nataka kujoin Webuye KMTC na mzazi hajiwezi. Nasikia vibaya sana wenzangu wanaenda shule, mi nimebaki tu nyumbani. Hata chakula ni shida hatupati. Baba venye alikuwa mzima tulikuwa tunamtegemea, lakini kwa sasa hakuna venye anaweza enda kwa shamba kulima. Nilikuwa nataka kama kuna mfadhili anisaidie nikaweze kwenda shule. Ilikuwa kufanya nursing, lakini kwa sasa naona ndoto yangu inadidimia, hakuna school fees ya kwenda shuleni. Lakini nikipata ufadhili nitaweza kusaidia wazazi wangu hata na wadogo wangu wote. Watoto saba na hata wote bado hawana kazi.
Watoto wenye wanataka college ni watoto wawili. Saa hii iko tu kwa boma, mama ako tu naye hana kazi yoyote. Sasa mimi watoto hawa wanataka kwenda kwa college, lakini nimeshindwa, sababu wakati niliumia mguu nilikuwa nalima, Watoto hawa school fees mpaka wote wakamaliza. Lakini kwa sasa nimeumia mguu, sina namna. Hata kule imekuwa shida, kulima shamba nimekodesha yote kwa ajili ya masomo ya watoto. Sasa saa hii sina namna yoyote. Majirani wanakuja tu wananisaidiako kidogo, lakini wanakuja, wakikuja wanasaidia, lakini wasipoonekana tunalala tu hivyo.